Ya kwanza tulizungumza kwamba nini mabala gani na maafa gani yatayapata mtu ambaye anayefanya amali ya kaumu Luti, na sasa tunazungumza la pili. La pili atalaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atalaniwa na viumbe wote atalaniwa. Lakini vile vile baya zaidi ni kukataliwa na ardhi. Watu wote tunapokufa kama tunavyofahamu tunapelekwa makaburi pahali pamoja, sote tunazikwa hapo. Lakini mtu anayefanya kaumu Luti baada ya kuzikwa, ardhi itapiga kelele, italalamika kwa malaika kwamba jamani, vipi mumemleta mtu huyu ndani ya tumbo langu wakati huyu ni mtu wa kaumu Luti? Kwa hivyo naomba jamani, huyu mtu apelekwe katika kule walikozikwa watu wa kaumu Luti, ambayo hilo litakuwa ndio analostahiki. Malaika watajibu, watamwambia kwamba subiri, ni muda mchache tu tutamhamisha. Tutampeleka wapi? Tutampeleka kule ambako wamepelekwa watu wa kaumu Luti. Kwa hivyo mtu wa kaumu Luti hatozikwa, atazikwa hapa, lakini malaika watamwondosha, watampeleka Sodoma na Gomora, ambapo na huo ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uadilifu wa Allah ni kila mtu wa kaumu Luti ni kumpeleka kule kwenye Sodoma na Gomora, akazikwa kule na yeye akapata matatizo kama yale waliyopata wenziwe. Kwa hivyo kubwa nyingine linalopatikana kwa mtu anayefanya kaumu Luti ni kwamba hatozikwa katika, atazikwa katika makaburi ya Majimoi, lakini baada ya muda atatolewa, atapelekwa huko ambayo akapate mateso kama anayopata wenziwe. Kwa hivyo ndugu zangu, ili asalimike na haya, mtu wa kaumu Luti atubu, aombe kwa Mwenyezi Mungu asamehewe, na akitubu atasamehewa. Na wale waliomzunguka ni wajibu wetu kukatazana, taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, tukatazane na vile vile tunasihiane mpaka watu hao waache. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.